Haijawahi kutokea. Hii mimi niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans. Wamefanya kitu kikubwa. Mashabiki wa Yanga kutoka Mwanza, mashabiki wa Yanga kutoka Musoma, mashabiki wa Yanga kutoka Shinyanga, mashabiki wa Yanga kutoka Dar es Salaam. Hii wameleta, yani hii unaweza kusema ni kufuru. Yani Yanga walikuwa wanacheza leo kama wao ndio wako nyumbani, Merreikh wako ugenini.
Kitenge, kwa upande wako nani amekuwa mchezaji bora wa mchezo?
Mchezaji bora wa mchezo mi bado namuona Pacome, ameendelea kuonyesha kiwango kizuri sana. Pacome anaendelea kuithibitisha kwamba yeye sasa hivi ni mmoja wa wachezaji hodari ndani ya Young Africans. Lakini yote kwa yote, super sub Kennedy Musonda anaendelea kuwa gumzo kutokana na goli alilolifunga, na hili ndio likawapa nguvu Young Africans kupata bao la pili. Unaweza kusema Yanga wamepakua minyama Kigali. Yaani Yanga wamenyamatika Kigali ndani ya makundi ya michuano hii, kwa sababu Young Africans sasa inahitaji hata sare tu nyumbani, hata sare. Yani hata wakiamua kucheza nyumbani wamerudi nyuma wote, dakika 90 zimeisha, Yanga anaingia makundi, na hii atafanya hivi baada ya miaka 25 kutoingia makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Yanga hii naiona mbali sana. Yanga hii naiona inakwenda kwenye robo finali. Wana uwezo wa kucheza popote, wana uwezo wa kucheza na mpinzani yoyote bila kumwogopa.